Mimi ni mtumishi wa Mungu, kwa majina yangu ni Missionary Peter Khan. Ninafanya kazi ya Mungu kama missionary kwa ajili ya kuwafikia wale wasiofikiwa na Injili. Mungu aliniita kwa sura hiyo, kuwafikia tu wale wasiofikiwa na Injili katika maeneo mbalimbali. Na mara zote au mara nyingi nimeongea juu ya wito huu, lakini bado nimekuijia tena leo ili tuzungumze, ndugu yangu, uweze kuelewa mambo machache kuhusu utumishi huu. Ni share pamoja na wewe juu ya utumishi huu. Na kabla hatujashare, naomba tuombe. Baba wa rehema, Mungu wa amani, katika jina la Yesu, namweka msikilizaji wangu mkononi mwako. Fungue masikio ya ndani ili aweze kusikia na kuelewa yale ambayo Mungu ninasema naye leo. Wewe unataka kusema naye kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, fungua masikio ya watu wako ili waweze kuelewa na waweze kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Kama nilivyokwisha kujitambulisha kwako, mimi ni Missionary Peter Khan na niko katika nchi hii ya Tanzania, na Mungu aliniita kwa ajili ya makabila yale yasiyofikiwa au watu wasiofikiwa ambao bado hawajawahi kusikia jina Yesu. Wako wengi, unaweza kunishangaa ninapoongea hapa. Je, Tanzania hii ambayo injili imeenda namna hiyo, wahubiri wamehubiri, wainjilisti wamepita maeneo mengi, je, kuna mtu ambaye hajawahi kusikia? Hata mimi mwenyewe nilipofika katika uwanja wa kimisheni nilishangaa kuona yale mambo mimi nilikuwa nayaona. Sikuamini macho yangu wakati naingia kwenye uwanja wa kimisheni miaka ile ya 91. Sikuamini macho yangu tangu miaka hiyo ya 91 hadi leo hii ninaendelea kung'ang'ana na watu wale ambao wako kwenye mapori hawajafikiwa na Injili. Rafiki msikilizaji wangu, sikiliza. Bado tunahitaji Mungu zaidi ili atupeleke na atuonyeshe kile ambacho ni kusudi lake kwa ajili ya watu wake. Bado naendelea kuongea na wewe juu ya upendo wa Mungu na watu wake. Na nataka sasa kidogo kwa awamu hii nikuletee shuhuda mbalimbali ambazo Mungu amepita pamoja nami kwa njia hii ya kuwafikia wasiofikiwa. Leo ninataka kuongea na wewe, na kabla hatujaongea na wewe niweke msingi katika neno la Mungu la jioni hii ya leo. Hebu tusome katika Warumi sura ile ya 10 na mstari wa 8 kuendelea hadi mstari ule wa 15. Biblia inasema hivi: lakini yanenaje lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako? Yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye ni Bwana wa yule, Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamuitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamuiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kwa maana kama ilivyoandikwa, kila ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Nalifundishwa na Roho Mtakatifu Na nikawa na ujumbe huu wa injili ya kimisheni, fanyika hatari kuliko hatari katika uwanja wa kimisheni. Siku zote nitasema hiyo, maana hiyo ndio Roho Mtakatifu aliniambia nifanyike hatari kuliko hatari katika uwanja wa kimisheni. Na kama hauwezi kufanyika hatari kuliko hatari katika uwanja wa kimisheni, ni lazima utafeli, hautaweza kufaulu hata kidogo. Na ujumbe huu wa kufanyika hatari kuliko hatari nilitafakari mno. Kufanyika hatari kuliko hatari maana yake nini? Roho Mtakatifu akawa ananiambia hatari nyingi zitakuja kwako. Utakutana na hatari nyingi. Utakutana na mambo mengi ambayo yatakuonyesha kifo, yataashiria kifo kwa maisha yako. Lakini nataka uvuke hayo ili uweze kufikia kusudi langu mimi na wewe. Hapa ndio mahali Roho Mtakatifu alinipeleka, na nikajua kwamba lazima katika uwanja wa kimisheni nifanyike hatari kuliko hatari zote ambazo nitakutana nazo. Na nikudokezee mambo kadha wa kadha ambayo nimewahi kukutana nazo leo hii katika ujumbe huu mfupi. Ninataka nikudokezee, na kabla sijakudokezea nataka nikudokezee hii kwamba lazima mimi na wewe tuwe na mizigo, maana Watanzania wengi hawajafikiwa na Injili. Yako makabila kama 21 hawajafikiwa na Injili. Hii nitasema siku zote, na Watanzania wajue, watu wamerundikana kwenye miji mpaka watu wanang'ang'ania wa Kristo. Ugomvi wa wachungaji ni juu ya waumini, lakini vijana tulio nao hatuwafundishi umisheni wa kuleta watu kwa Yesu. Tunahitaji kuwafundisha vijana hawa, wamama, walete watu kwa Yesu. Kwanza kabla sijakuletea ushuhuda, nikwambie juu ya umisheni. Wako wamishonari wa aina nne. Nataka ujue hiyo. Na wewe unayenisikiliza, hebu jiweke katika umisheni mojawapo ya haya. Wamishonari wa aina nne au mitume wa aina nne. Hata Yesu alikuwa nao. Yesu mwenyewe kama mtume alikuwa na hawa mitume wa aina nne hao wote. Wako mitume wale wanaoenda field, wako yani wanaoenda site, wale wanaoenda maeneo ambayo hayajafikiwa, maeneo ambayo injili inahitajika, wanaenda wao fika. Wako mitume ambao pia ni waombaji tu, wanaomba kwa ajili ya wale wanaoenda, wana mizigo hiyo na wanaomba kwa mizigo, sio kwa hivi hivi, sio kwa kawaida. Watu wanaoweza kufunga na kuomba kwa ajili ya watu wanaoenda. Mungu awasaidie na Mungu akutane nao na Mungu atende miujiza huko, maana huko kunahitajika miujiza. Bila miujiza haujampata mtu ambaye anaitwa Mtindiga wala Mang'ati wala Wafyomi sijui wangapi walioko kwenye mapori. Hujawapata, utawapata kwa miujiza. Miujiza hii inategemea watu watakao kuombea walioko nyuma yako. Hawa ni watu, ni wamishonari pamoja na wale wanaoenda. Wamishonari wa aina ya tatu ni wale wanaotoa, wamishonari watoaji. Maana kama nilivyosoma ujumbe wa leo, injili haiwezi kwenda kweli. Wahubirije wasipopelekwa? Wataenda, watasikiaje? Lazima watu hao wapelekwe ndipo waweze kufanikisha huduma hiyo mbele za Mungu wao. Hatuwezi kwenda sisi wenyewe. Mimi ni mmoja ya wale wanaoenda, walioko site huko wanakoenda, walioko kwenye uwanja wako. Mimi ni mmoja wale walioko front line, wazungu wanasema front line, mstari wa mbele. Na hawa ndio wanaokutana na mapigo yote. Lazima wawe na waombaji, lazima wawe na watu wanaowabak kwa kuwapeleka, maana mahitaji yapo kila siku. Na hata kwenye uwanja tunakoenda huko, ndugu zangu, watu ukisha kuwapata watu wa Mungu inabidi wawekee mahali pa kuabudu Mungu wao, na wanakuangalia wewe.
Wajengee kabanda, wajengee mahali ambako wanaweza kuabudu Mungu wao. Ukisha kuwapata hao, unapata watu ambao ni maskini, hawana chochote. Wengine wako uchi, kama nilivyowakuta Watindiga wakiwa uchi, hawana nguo, hawana chakula, hawajui cha vyakula vingine ambavyo sisi tunakula huku. Hawaendi hospitali. Wamama wanakufa wengi wakati ambapo wanajifungua. Ni shida tupu. Tunakutana nao sisi tulioko kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo tunahitaji watu wa maombi na watu wa kujitoa kwa ajili yetu. Na sisi pia tuna familia. Familia hii nayo inakuangalia, inahitaji kutoka kwako wewe baba. Au kama ni mama ameenda, familia inahitaji pia kutoka kwake. Lazima kanisa itoke nyuma yake ili aweze kufanikisha maono hayo. Wako wamishonari wa aina ya nne ni wale wanaohamasisha wengine wakati huduma inafunguliwa mahali au wanajua kuna mishonari mahali fulani, basi wanahamasisha wengine ili hao nao wafanye pamoja na mishonari yule. Hii haijalishi kama ni wameokoka au hawajaokoka au wanaohamasishwa, maadamu wana uwezo wa kufanya kwa ajili ya Mungu. Basi lakini wanahitaji watu wa kuwaeleza vizuri umisheni hii ili waingie kwenye mioyo yao, wapate mizigo hiyo ili waende pamoja na missionary yule. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe kwa hilo. Kwa hiyo wamishonari wa aina nne wanahitajika katika ulimwengu huu tulio nao. Kama vile kwa siku zote nimeongea huko, katika bara tu la Afrika asilimia karibu 92 hawajafikiwa. Bara letu la Afrika ina hali mbaya kiroho, japo kweli mabara mengine yana hali mbaya pia, lakini tunaweza kuangalia Afrika yetu. Sasa niweze kuambia yale ambayo Mungu amenipitisha katika uwanja wa kimisheni. Kuwa hatari kuliko hatari zote. Kuwa hatari kuliko hatari zote. Hii ni lugha laini na rahisi kabisa, lakini ni ngumu kutekeleza. Haleluya! Ngumu mno kutekeleza. Kuwa hatari kuliko hatari zote. Nilipoingia kwenye uwanja wa kimisheni kwa mara ya kwanza, Mungu aliponiletea mtu mkarimani wa Kibarabaigi, sikuamini. Wakati huo tumeomba na mke wangu kwa muda mrefu, mwaka karibu mzima na miezi 4. Hatuna upenyo, hatujui tutaingiaje kwa Barabaigi. Na wazee wa eneo hilo ambalo nilikuwa nikiwaeleza naingia kwa Barabaigi, wananiambia hautarudi. Ukikanyaga huko huko hautarudi. Rafiki na mpendwa, sikiliza, ni watu wenye mila moja ya ngumu sana. Barabaigi akitaka kuoa lazima aende auwe mtu ambaye ni kabila yake, ambaye sio kabila yake kwa wakati ule. Siku hizi kidogo wameelimika, lakini kwa wakati sisi tunaingia huko ilikuwa mila hiyo ni the best inatumika. Auwe mtu asiye wa kabila yake na akate via vya uzazi vya kiume aje navyo, au kidole aje nayo, na muonyeshe mama yule ambaye anataka kuoa binti yake, mimi ni mwanaume naweza kutunza binti yako. Hii ilikuwa ni ajabu sana kwangu. Alafu Mungu ananipeleka katika kabila kama hilo, alafu mimi ni kabila ingine. Hebu fikiri, imagine inakuwaje kwako? Ni hatari kuliko hatari, lakini lazima uvuke hiyo hatari. Kwa mara yangu ya kwanza kuingia katika uwanja wa kimisheni, tuliingia na huyo mkalimani niliyopewa. Muda sio rafiki sana, haitoshi, lakini ni yale yaliyotendeka kwa Petro na Kornelio. Kijana wa Kibarabaigi ameokoka kwa maana mke mmoja aliyekuwa anahubiri sokoni, baada ya kuokoka akafukuzwa na ndugu zake, anatangatanga porini. Roho Mtakatifu akamshukia na akamwambia, nenda mpaka mji unaoitwa Dongobesh, na kuna mtumishi wangu nimemleta hapo, uliza kwa mchungaji mgeni. Niliona Biblia ikitimia kwa maisha yangu katika uwanja huu wa kimisheni. Na siku ile safari yangu ya kwanza tulitembea siku 3 hatujapata wamang'ati. Wako wapi? Jioni moja tukawapata mzee mmoja akichunga, na tukaondoka, tukaenda naye mpaka kwake. Baadaye akaitisha kitu fulani kiletwe. Kilicholetwa hapo ni pombe.
Mama akaleta pombe pale, akatukaribisha tunywe. Hii tulikuwa hatuwezi kunywa. Na alipogundua kwamba tumeleta habari ya Mungu mwingine ambaye sio wa kwao, wana Mungu jua. Wale wanaabudu Mungu jua wanaita Aseta, Mungu jua. Mungu jua huyu ndio wanajua kwamba ndio mkweli. Hajawahi kukosea, anatoka asubuhi anaingia jioni. Kwa hiyo huyu ndiye anayefaa kuabudiwa, maana hajawahi kuacha hata siku moja, kutoka asubuhi na kuingia jioni. Wakanisifia habari ya Mungu wao huyo vile alivyo mkweli. Na kwa Barabaig hakuna kitu inaitwa utani wala uongo, ni wa kweli na wanahitaji kweli. Nilipohubiri habari za Yesu Kristo kama Mungu mwingine nje ya yule Mungu jua wa kwao, basi ilikuwa shida. Mzee yule alinyanyua mkuki wake ili aweke kifuani mwangu. Na kila nilipokuwa nasema kwa jina la Yesu, mkono wake naregea, ananyanyua na anagombana na amekasirika mpaka mdomo unatetemeka na kila kitu. Lakini kumbuka hao watu ni wa kweli, akisema anaua, anaua kweli. Na niko naye kwenye nyumba yake mpaka ikabidi, yani hasira lake na jina la Yesu zilishindana, mpaka nikamwambia yule ndugu tutoke, mzee huyu anaweza kufa. Tukatoka usiku ule kwenye saa 1:30 kikielekea saa 2 giza. Ilibidi tutafute namna ya kulala juu ya mti. Watu tunalalaga juu ya mti, tunajifunga mkanda mpira hivi, unakaa kwenye mti uliokaa hivi na hakikisha unaweka nguo pale, unakalia, unajifunga mpira. Maana usingizi hauna adabu, itakuja tu usiku. Utaanguka kama usipojifunga, tunajifunga huko. Basi baada ya kabla hatujapanda juu ya mti, jirani yetu tulisikia mtoto analia. Tukapenya penya kwenye vichaka, tukafika kwenye mji. Tukakuta mama yuko peke yake, mzee hayupo. Kwa kawaida yao hawezi kukaribisha mwanamke hawezi kukaribisha wanaume kama mume wake hayupo, haiwezekani. Hiyo ni mila yao. Yule kijana akaniambia, hapa hatuwezi kukaribisha mchungaji, turudi tu kwenye mti wetu tukalale. Lakini yule mama akasema kuna nyumba hapo jirani, lakini nyumba ile mngeenda kulala leo, lakini hamuwezi kuingia pale kabisa kabisa, hamtaingia pale kabisa, kwa sababu leo hii kuna nyoka moja hatari sana. Ndio nyoka pekee ambaye akisikia adui anafuata. Nyoka wengine wote wanajaribu kuepa, hata kama wanauma watu anakuuma tu afanyeje ya kujiokoa, lakini yule nyoka akisikia adui anafuata. Anajiamini mno na ana uwezo wa kuua wanyama 30. Nyoka yule yuko pale na ameua mbuzi hapo na amewafukuza wale wa Barabaig pale. Niliposikia kuna nyumba nyoka yupo na nyoka yuko pale amefukuza wa Barabaig hapo, alafu mimi naenda kulala juu ya mti, niliona hii ni kinyume. Siwezi kulala juu ya mti alafu nyoka analala kwenye nyumba. Yani hiyo ni kinyume. Mungu alisemaje wakati ananiumba mimi? Tumfanye mtu kwa mfano wetu wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wote na nchi yote pia. Mimi ni mtawala, sio mtawaliwa. Tukamuomba yule mama atupe namna gani tunaweza tukafika kwenye hiyo nyumba. Mama yule aligoma. Maana kwao kuua kwao kwa wanawake ni laana, lakini mwanaume kuua ni sawa. Sasa akakataa kutuonyesha, akasema mtakufa na damu yenu itakuwa juu yangu. Nikamwambia mkalimani wangu, mwambie tukifa damu yetu itakuwa juu ya mtu anaitwa Yesu Kristo. Akajaribu kuuliza Yesu Kristo hiyo ni nani? Nikamwambia mwambie atamjua kesho. Yeye atuambie tu nyumba iko wapi, atupe kigenga cha moto na kuni kidogo. Mama yule akatuapisha na akasema mniapie kwamba damu yenu itakuwa juu yenu ninyi wenyewe. Nikamwambia rudia kumwambia hivi, damu yetu itakuwa juu ya Yesu Kristo. Akauliza tena, Yesu hiyo ni nani? Nikamwambia vile vile atamjua kesho. Mama akaingia ndani na akatupa kuni kidogo na kigenge cha moto, na akatuonyesha njia ni hii. Kuna kanjia kanapita kwenye ni kichakani.
Tukafika tukapiga kigenga tu mpaka tukafika kwenye nyumba. Kufika kweli nyoka ametembea humo, alafu nyumba ile ilijengwa, alafu mchwa wakajenga kwenye kona yake, wakawa wanakula, alafu wanatoboa mashimo. Sasa akaingilia kwa nje, alafu akatokea ndani. Na kweli mbuzi aliuawa pale, damu nani, mnyama yake imeshatiririka kama uji, iko pale na mifupa yote imeyeyuka, yaani ni kama uji fulani, na manyoya tu ya mbuzi ndio nakuta iko juu ya ule uji wa mwili wa nyama ya mbuzi. Ni nyoka mwenye sumu moja ya hatari sana. Baadaye nilipopiga kigenga namna hii, nikaona anachungulia kwenye shimo pale. Nilipoona anachungulia, nikamsogelea kama mtawala. Niliondoa kitu kinaitwa uoga. Viko silaha tano, mtumishi wa Mungu, ambaye itakusumbua kama utaziweka mbele. Shetani anazitumia mno: hofu, wasiwasi, kuogopa. Hofu, wasiwasi, kuogopa, kutoamini na mashaka. Vitu hivi ukiendekeza mbele yako hautafanya chochote kuhusu Mungu. Niliamua kuziweka pembeni ili nimtazamie Mungu aliye hai, aliyenipeleka kwenye uwanja wa kimisheni. Huyo ndiye anayefaa. Nilisogea na nyoka amechungulia, lakini alishindwa kutoka. Lakini kumbuka ni nyoka ambaye akisikia adui anakuja. Lakini pale alishindwa kutoka kwenye ile shimo, akawa anachungulia tu. Yuko na rangi nyingi nyingi, na macho yake yanakuwa kama umewahi kuona kinyonga. Macho yake yanazunguka kama gorori hivi. Basi nikaenda nikapiga mstari na yeye, nikamchorea alama, nikamchorea mstari fwa, nikaanza kuzungumza naye. Nikamwambia sasa sikia, mstari huu usivuke, sitaki kukuua. Wewe ni kiumbe, mimi nimekuja kama mtawala na nataka unijue. Niko hapa, nalala hapa, nalala upande huu na wewe lala upande wako. Ukijaribu kuvuka huu mstari utakufa. Kwa hiyo ingia ndani ulale. Nikaona anaingiza kichwa ndani. Na bahati nzuri wamang'ati walikimbia wakaacha ngozi pale. Na mimi nikatandika ile ngozi, nikamwambia mkalimani wangu, sasa njoo wewe lala upande wa mlango, mimi nalala upande wa huyo nyoka, kwa sababu mimi ndio niliyeitwa kwa ajili yenu. Basi tukalala, ana harufu kali, lakini tulivumilia harufu yake mpaka asubuhi. Asubuhi yule mzee alikuwa amerudi usiku. Mama yule akamweleza, akajaribu kuja kutuangalia kama tumekufa tayari. Alipotuona tuko hai, ilikuwa jambo la kushangaza kwa mzee yule. Tukamuita yule mzee, njoo. Mzee yule alikataa kuja kwetu. Akatuambia, ninyi ni watu hatari mno, kama mmelala kwenye hiyo nyumba siwezi kusogelea. Wakati huu unajua watu hawa ni mashujaa, huwa hawageuzagi mgongo juu ya mwanaume mwingine. Lakini siku ile niliona mang'ati anakimbia. Nikamwambia Mungu, sikuja ili wakimbie, nilikuja ili niwahubiri, mbona anakimbia? Mungu alikuwa na mpango mwingine kabisa wa kufungua kanisa pale. Akatuongoza twende kwa yule mwanamke aliyetupa moto, mke wa yule mzee. Yeye alikimbia akapitiliza na nyumbani kwake akatokomea. Na tulipoenda kwa yule mama, akawa muumini wetu wa kwanza. Yeye alituuliza tu, mna dawa gani mlioweza kusimamia huyo nyoka asiwaume, yani asiwaume, nisaidieni na mimi niwe na hiyo dawa. Injili ikawa rahisi. Unataka dawa, dawa tunayo. Piga magoti kumuongoza sala ya toba hapo. Baada ya kutubu tu tunamwekea mkono, pepo chini. Akamuona Yesu waziwazi. Mama yule kufika jioni amewaleta wamama 8 wa kuombewa, kanisa ikazaliwa. Lakini baada ya hapo, ndugu yangu, kanisa hilo tumerudi nyumbani tupumzike kidogo, tukakaa wiki moja. Wiki ya pili tunarudi kule porini, kanisa ile haipo, wamehama.
Tujui wameenda wapi. Nikuletee tu ushuhuda mwingine kwa haraka haraka kabla sijaenda sana. Siku ile tukatafuta tena, tukapata ngoma inachezwa kwa chifu. Chifu ameugua jipu kubwa hapo. Mungu alitenda mambo ya ajabu sana. Hii wakati wamang'ati wanacheza ngoma yao, wewe kabila ingine uruhusiwi kabisa kuingia kabisa, maana lazima watakuua tu. Na yule mkalimani wangu akaniambia, mchungaji, pale hatuwezi kwenda. Tulitokea kwenye kigongo fulani, tulikuwa tunasikia ngoma kutoka kwenye kigongo fulani, tunaona kwenye mteremko hivi wako kwenye mji mmoja wa chifu, wana vijana wanaruka wanacheza. Mkalimani wangu akanisomesha akaniambia, unajua mchungaji, sikiliza, pale chifu ameandaa ule mchezo, kuna kijana amemwendea anataka kuoa, kwa hiyo binti anataka achaguliwe pale. Kwa sheria yetu, wakitoka pale wanaume ni kutafuta mtu ambaye sio kabila yao, na wewe unaenda pale, tusiende, hautarudi. Nikapiga mahesabu, Mungu ameniita kwa ajili ya Wabarabaig Wamang'ati hawa hapa. Sasa nisiende na ni hawa hapa. Sasa nitahubiri yupi? Yupi nitakayemhubiri kama nisipohubiri hao? Ndipo nilipogundua neno Paulo alisema, alikuwa katika hali ngumu mno, akasema hivi, kufa ni faida na kuishi ni Kristo. Siku hiyo ndio niliona faida ya kifo, kwamba nikifa itakuwa faida, na nikasikia mwili wote umekubali kwamba sasa ninaenda kufa na lazima nife, lakini Mang'ati asikie tu Yesu Kristo ni Mwokozi. Nikamwambia Mungu, kwa damu yangu itakayomwagika katika pori hili waokoe vijana wengi wa Kimang'ati. Nilienda nikijua sitakuwepo tena. Na yule mkalimani wangu nikamhubiri, nikamwambia tunaenda. Akajaribu kunizuia, ninaenda kuje kumwambia, ninaenda kumwambia mke wako vipi? Nikamwambia utajua utakavyomwambia, utamwambia Wamang'ati wameniua. Na mimi ni Mang'ati, alafu nitamwambia Wamang'ati sina mimi watanimaliza huko. Nikamwambia utajua utakavyowaambia, lakini lazima niende pale, siwezi kuacha kwenda. Nilipoenda kufika kwenye lango la mji kuona mtu wa kabila ingine, vijana wote waliacha kucheza na kila mmoja alishika mkuki wake tayari, wakisubiri amri ya chief. Maana chief lazima awaamuru waende wafanye jambo lolote. Wanamwangalia chief wao, kiongozi wao, aseme maliza huyo. Ni mkuki wa nani atakayetangulia? Lakini yule kijana kule aliniambia, yamkini chifu hata tuombe Mungu chifu akuinulie fimbo. Nikajua kwamba kuna kuinua fimbo kama wakati wa Esther. Nikasema hii ni Biblia. Biblia lazima itimie. Leo fimbo itainuliwa tu. Chifu tukabaki tunaangaliana naye, amekaa juu ya gogo. Anaabudiwa hapa, kumbe wanaomba sijui miungu yao imponye, ana bonge la jipu hapo. Chifu anataka kufa. Vijana wanamwangalia awaamuru waniue. Pale ilikuwa tit for tat, hakuna swali, hakuna namna. Sasa nikaangaliana na chief, ananiangalia na mimi namwangalia. Nikaona chief anachukua fimbo taratibu, akainua juu fimbo. Kijana akaniambia, mchungaji, twende, tayari ameinua fimbo. Haleluya, haleluya. Ilikuwa ni jambo la ajabu kwangu. Na pale pale vijana wale walikasirika. Hey, wakatoka. Tulipishana nao hapo getini.
Wanaenda na hawezi kufanya chochote kwa sababu chifu hawajaamuru kufanya chochote. Walitokomea porini na wakaniacha pale na yule chifu. Kweli baada ya kumhubiri chifu, kwa kifupi, baada ya kumhubiri chifu yule, ikawa akatuonyesha vile alivyo ugua ile jipu, kuweka ule mkono, tukaomba. Kwenye maombi nikasikia ujoto, maji kama ya moto hivi, usaa. Yesu alifanya operation mwenyewe, pasua kama imepasuliwa na wembe, usaa wote ukamwagikia mkononi, hakuna maji. Tunasafisha kwa majani ya miti na maisha yanaendelea. Pale ndio walitupa maziwa kidogo, tukanywa, tukajisikia angalau kuna unafuu. Lakini kuna ishu fulani ya ufufuo wa pia mwanamke katika safari zangu za Injili. Nikuache na hii. Tumeingia kwenye mji tukakuta mama yuko na binti mdogo, tukamhubiri habari za Yesu Kristo, na akawa anatuambia haya maneno mnayeniambia ni kweli? Tukamwambia ni kweli. Mama yule aliingia ndani. Nimekuletea ushuhuda huu ili ujue matunda ya kazi hii ya umisheni Mungu anayahifadhi na hayapotei hata kidogo. Mimi nilichoka kwa sababu ni makanisa, unafungua kanisa inahama, kanisa inahama, kanisa inahama, kanisa inahama, urudi kuko, hakuna kanisa nilifungua nikarudi nikakuta. Makanisa karibu 8, tena mazuri kwa miujiza, lakini sina hata moja. Wakati sijaenda kwa Wabarabai, nani kwa Watindiga. Sasa mwanamke yule tulipomhakikishia kwamba maneno haya tunayosema ni kweli, Mungu wetu anaweza kila kitu, akaingia ndani na akaja na maiti. Mke mwenzake amekufa, kumbe yuko ndani, mume ametoka aende awaite ndugu zake waje wambebe huyu maiti, sijui wakamtupe, sijui wakamzike, wanajua wao. Ndugu yangu, nikaletewa maiti nikabwagiwa mbele yangu hapo. Kazi kwangu. Sasa itakuwaje? Mkalimani wangu ananiambia, aisee, huyo maiti asiponyanyuka leo mchungaji, hapa kuna kindumbwe ndumbwe. Maana umeshasema uongo leo. Sasa huyu maiti ananyanyukaje? Nikamwambia Yesu tuliyemleta yu hai hata sasa. Njoo bandika mkono. Maana yule bado alikuwa mchanga mchanga, hajaelewa. Kwa hiyo hapo napo mimi nilikuwa namtrain katika utumishi. Na leo hii yule kijana ni mhubiri mzuri sana kwenye maminada, anahubiri kwenye masoko. Hiyo ndio huduma Mungu amempa. Aliokoka kwenye masoko na yeye anahubiri kwenye masoko. Mpaka leo hii tunapoongea anaendelea. Na tukaweka mkono wangu juu ya yule maiti. Kuna maombi yasiyotakiwa ufunge macho. Roho Mtakatifu alinizuia nisifunike macho, nione vile anafanya yeye kazi yake mwenyewe. Nilijifunza kuona kope za macho ya mtu yanaanza kucheza, ufufuo inaanza. Nikaita roho ya mwanamke, toka kuzimu, njoo huku nje, rudi hapa kwa jina la Yesu. Nilipokuwa natamka kwa jina la Yesu, kope inaendelea kupiga. Na baadaye nikaona anafungua macho, nikawa jasiri, nikamshika mkono kumuinua hivi, basi akatema mate yanayonuka na akakaa. Roho yake imerudi, anaangalia, hata haelewi somo, hajui yuko wapi. Mwanamke mwenzake alishangaa, haelewi kinachoendelea. Yaani kila mmoja amepigwa na butwa. Mimi nimepigwa na butwa, mkalimani wangu amepigwa na butwa, mama amepigwa na butwa, binti wa yule mama naye alikuwa mtoto wake huyu marehemu, naye hajui, hawezi kulia, amepigwa na butwa. Yaani kila mmoja amedua. Mambo Mungu anafanya ni zaidi ya akili za wanadamu. Hiyo ndio niliona. Na baadaye hapo hapo ghafla tukaona watu 6 wanaingia. Yule mwanaume anaingia na wanaume wenzake 5. Huyu mwanamke ambaye alituletea huyu maiti alikuwa mhubiri saa hiyo hiyo.
Mimi sikuhubiri tena. Alihubiri wale wanaume. Alihubiri injili kali, sijawahi ona. Huyo mtu ametuletea habari kwamba mtu mmoja anaitwa Yesu, amemuita Yesu, anasema vibaya Yesu ndiye aliyefanya. Wale wakawa wanasogea para pole pole. Walipofika karibu wanasema sasa sisi tunafanyaje? Unaona? Kile ile iliyotendeka kwenye wakati wa Petro. Petro baada ya kuhubiri watu wanamuuliza tufanyeje ndugu zetu? Nikaona na hii andiko linatimia. Ni magoti, watu wanampokea Yesu Kristo. Mwanamke ameshahubiri. Wewe umekaa miaka yote hujamleta hata mtu mmoja kwa Yesu. Mtu mmoja anamleta mtu kwa Yesu, analeta watu 6 kwa Yesu. Yeye hata kutubu alikuwa hajatubu. Hatujamtubisha, bado tulikuwa tunashindana naye juu ya yale tuliyoleta. Je, ni kweli? Alipoona kweli naye hajatubu, lakini amekuwa mhubiri. Tukapata mhubiri mzuri. Mungu ni mwema sana. Na baadaye wale wanaume wakaokoka, tukapata kanisa. Kanisa hili nalo baadaye lilihama. Lakini nimekuletea habari ya ushuhuda huu ili ujue kwamba Mungu ni Mungu wa upendo kwa watu wake. Siku moja nimeenda Dakawa, Morogoro kule, mji mmoja wanaita Dumila. Nikaenda ibada. Tulikuwa na mke wangu. Nikapewa nafasi nisalimie, nikasalimia, nikataja jina langu. Wakati natoka kwenye ile ibada, wamama fulani wakaja wakanikamata, wewe ndio Peter Khan. Kumbuka Mbulu na Dakawa ni mbali mno. Wewe ndio Peter Khan. Kuna mang'ati mmoja alikuja hapa kwetu, akaabudu hapa. Alituambia alihubiriwa na mtu anaitwa Peter Khan huko Mbulu. Alimwombea mke wake wakati amekufa, na yule mwanamke akafufuka. Na sasa yeye naye ni mchungaji, ana watu zaidi ya 60, anatembea nao porini, wamang'ati wenzake. Sikuamini masikio yangu. Ile kanisa ambalo lilinichosha kwamba wanahama, sijui wanaenda wapi, kumbe wapo. Na Mungu amewapa yule yule ameitwa kuwa mchungaji. Alifundishwa na nani? Usiniulize swali hilo, mimi siwezi kujibu. Lakini ni mchungaji akawashuhudia pale, ana watu zaidi ya 60 wamang'ati wenzake wanasafiri nao kila wanapohama. Kwa hiyo kanisa hili liko hai hata leo linaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaweza kuunga mkono utumishi huu, maana sio utumishi wa hasara. Mungu akubariki ndugu yangu msikilizaji wangu, sikiliza, tufanye kazi ya Mungu. Kati ya wamishonari hawa wanne ambayo nimeongea juu yao, wale wanaoenda, wale wanaotoa, wale wanaoomba na wale wanaohamasisha, uwe mmojawapo. Na wote hawa tunahitaji kutoa, maana tuna vitu vya kutoa kwa ajili ya injili hii. Kweli ninahitaji sasa msaada wa kanisa la Mungu Tanzania na hata nje ya Tanzania kunisaidia huduma hii. Mungu amenisindikiza kwa namna hiyo tangu ujana wangu mpaka leo. Mimi ni babu wa watu. Injili hii nimeisukuma leo kwa miaka 40. Ninahitaji msaada sasa wa kanisa. Kama utasikia kufanya kazi pamoja nami, ninakukaribisha. Ndio tufanye kazi pamoja. Mimi sina limit ya dhehebu fulani. Hata juzi baadhi ya wachungaji wamenijia, mmoja huyu anaomba mabati mawili, huyu anaomba maturubali, angalau tufunike wana wa Mungu kwenye pori huko. Na nitoka madhehebu mbalimbali, ninawiwa na kuwasaidia kama missionary. Mimi ni missionary wa watu wa Mungu Tanzania, sio missionary wa dhehebu fulani. Mimi ni missionary wa watu wa Mungu, na hilo dhehebu ambalo mimi nipo linanisaidia, lakini nipo hapo ila sijafungwa hapo. Nafanya kazi na missionary na madhehebu yote. Maada mtu anafanya kazi ya Mungu katika kweli, nitamsupport. Na naomba na wewe msaada wako unisupport katika kazi hii.
Tunahitaji sana msaada wako, utoaji wako, maombi yako na uhamasishaji wako. Mseme Peter Khan mahali popote. Nimehubiri injili hii nchi hii, watu wengi wananifahamu. Mimi sio tapeli. Utapeli hapana. Siwezi kutapeli. Mimi ni misionari wa kweli au mtume wa kweli. Mungu aliniita kweli. Na hayo niliyokushuhudia ni mapito machache sana katika mengi makubwa niliyopitia. Sasa karibu. Karibu sana tufanye kazi hii. Ukitaka kuwasiliana na mimi, una swali, una jambo lolote, wasiliana na mimi kwa namba hizi: 0655 96 22 02. Narudia tena, namba ya Tigo 0655 96 22 02 au 0784 0784, hiyo ni Airtel. Namba ni hizo hizo 96 22 02 au Voda, ila Voda kule tuliko ina shida kidogo, ila ukitaka kuwasiliana na mimi kwenye WhatsApp, namba yangu ya WhatsApp ni hii ya Voda. Hiyo Voda ndio ina WhatsApp ambayo ni 0767. Namba ni hizo hizo 96 22 02, 0767 96 22 02. Hapo hiyo ni namba ya WhatsApp. Ukitaka kuwasiliana na mimi kwenye WhatsApp utanikuta hapo kwenye hiyo namba ya Voda ya 0767 96 22 02. Mungu awabariki. Tumshukuru Mungu. Baba wa rehema, Mungu wa amani, katika jina la Yesu tuko mbele za uso wako tena wakati huu. Nikushukuru kwa ajili ya muda ulionipa wa kuongea na wandugu hawa habari zako na habari za kwenda kwa ajili ya wale wasiofikiwa. E Mungu, ndio tusaidie wote kwa pamoja ili turahisishe ujio wa Yesu Kristo arudi mapema, maana watu watakuwa wamefikiwa. Lakini kama watu hawajafikiwa, Mungu utaendelea kuchelewesha ujio wa mwanao Yesu Kristo. Naomba utupe hamasa hii ili kila mmoja afanye kazi kwa bidii ili tuweze kuwafikia wale wasiofikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba nikikushukuru Mungu, amen. Amani ya Bwana iwabariki. Amen.